Sawa sawa, ila yote Yesu kumpa, napata fadhili na radhi kamili, kuamini nitikia. Amini, amini, oh, ya furaha. Paza sauti yako, mwambie Bwana amini. Imba nasi, amini, amini, njia ya furaha. Amini, amini, amini. Nyosha mikono yako juu popote ulipo, kaweze kumshukuru Mungu wa mwanzilishi. Mwambie Bwana asante kwa kufufuka kwako. Kwa kufufuka kwake tumepona, kwa kufufuka kwake tumefufuliwa, tumeponywa kutoka na magonjwa yetu. Bwana Yesu ametufufua. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante popote ulipo. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante kwa uhai, asante kwa kupigwa kwako, asante kwa mateso yako Bwana. Tunaamini tumeponywa, tunaamini tumefufuliwa. Asante Mwana wa Mungu kwa kutupa imani mpya. Tunaamini Bwana Yesu umejenga imani yetu, umevivia imani yetu pale tulipokuwa na shaka. Mungu wa mwanzilishi, umetufufua Yesu mwana wa Mungu Bwana. Asante Yesu mwana wa Mungu Bwana. Asante Yesu mwana wa Mungu Bwana. Asante kwa imani mpya. Asante kwa kufufuka kwako. Asante kutuponya. Asante kutuinua. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu mwana wa Mungu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa uzima. Asante kwa afya. Asante kwa amani. Asante kutufufua Yesu. Yesu mwana wa Mungu, tunakushukuru Bwana.
Asante kwa wema wako Mungu wa mwanzilishi.
Asante kwa imani mpya Bwana. Asante kwa imani mwana wa Mungu Bwana.
Asante kwa mbele zako Bwana.
Asante kwa imani Yesu mwana wa Mungu.
Asante kwa kutujalia uzima
Umetuondolea shaka Bwana Yesu. Kwa kufa kwako Bwana Yesu tumefufuliwa Bwana.
Wewe ni Mungu mwema unayestahili sifa Asante kwa kutulinda Mungu wa Asante kwa kutuma mwana wako wa pekee Bwana Yesu msalabani.
Tumefufuliwa mwana wa Mungu Bwana Yesu. Ule mwili wa kale Bwana Yesu uligongomewa pale msalabani. Ule mwili wa kale Bwana ulizikwa na wewe Bwana Yesu.
Hata leo Bwana tuko hapa kwa ajili ya upendo wako.
Mungu wa mwanzilishi, tunasema asante Bwana.
Tuko hapa kwa ajili ya neema yako. Tuko hapa kwa ajili ya upendo wako Mungu wa mwanzilishi.
Asante kwa imani mpya Bwana. Asante kujenga imani zetu mwana wa Mungu Mwokozi Bwana.
Tunakushukuru kwa uzima.
Asante kujenga imani zetu mwana wa Mungu Bwana Yesu.
Tunakushukuru kwa kutujalia Bwana.
Asante kutujenga Mungu mwanzilishi Bwana.
Tunakushukuru hata wakati hatustahili Tunakushukuru kwa yale yote Asante kwa upendo wako mwanzilishi.
Asante kutufufua mwana wa Mungu Bwana. Asante kutuponya Bwana. Asante kutuponya Mungu mwanzilishi. Asante kutuinua Bwana Yesu.
Asante kwa neema yako Mungu Asante kwa upendo wako Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu wa mwanzilishi.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu mwana wa Mungu. Maana unastahili Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili kuinuliwa Bwana.
Pokea sifa Bwana.
Unastahili kuinuliwa Mungu mwanzilishi Bwana.
Kwa ajili ya upendo wako Bwana.
Oh, asante mwana wa Mungu Bwana, kwa mengi uliotutendea Bwana.
Asante kwa yale umetenda Asante.
Kwa mengi uliotutendea Bwana. Hata kwa yale ambayo hujakamilisha Bwana.
Asante kwa yale unayotenda zote.
Tunaamini mwana wa Mungu Bwana, kufufuka kwako Bwana Yesu kumeleta ukurasa mpya katika maisha yetu Bwana.
Kwa yote umetutendea
Kumefungua ukurasa mpya katika maisha yetu mwana wa Mungu Bwana.
Kwa yote umetutendea kuendelea Kwa yote unayotendea Mungu wa Wewe ni Mungu
Asante Mungu mwanzilishi. Asante Mungu, inuliwe milele Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana Yesu.
tena.
Jina lako litukuzwe Bwana Yesu.
Hakuna kama wewe.
Asante mwana wa Mungu Bwana.
Asante
Asante kwa hiyo imani Bwana. Asante kwa hiyo imani Bwana. Asante kwa hiyo imani Bwana. Asante kwa hiyo imani Bwana.
Asante kwa
Asante kwa hiyo imani mpya Bwana. Asante kwa imani mpya Bwana.
Asante kwa upendo wako Yesu.
Asante kwa imani mpya Mungu mwanzilishi Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako liinuliwe Yesu mwana wa Mungu. Oh, asante Yesu mwana wa Mungu.
Nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia njia, agizo natenda, nikitumwa wenda huamini nitikia.
Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini
amini, amini, amini,
amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini
amini, amini, amini,
amini utii, njia pweke
ya furaha,
ya furaha kwa Yesu. Amini ukati,
amini,
amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati, amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu.
amini,
Amini ukati.
Patie Mungu mwanzilishi utukufu. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova.
Hai Jehova,
Tusimame sote tukaweze kumtukuza Mungu wa mwanzilishi.
hai milele.
Mataifa yote
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Yu hai Jehova.
Yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Makofi, makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi.
Makofi kwa Yesu.
Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova,
Believes in him is not condemned.
hahukumiwi, asiyeamini Biblia inasema amekwisha kuhukumiwa, maana hakuliamini jina la Yesu mwana wa.
Him who doesn't believe, the Bible says, is already condemned because he never believed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi najiuliza swali, ikiwa alizaliwa ili niokolewe nitoke kwa hukumu, mbona nikae na hukumu?
Then I ask myself a question. If he was born so that I may be saved and get out of condemnation, why should I live in condemnation then?
Mbona shida ile ibaki pale pale?
Why should the problem remain there?
Mbona niombe shida ile isiondoke?
Why should I pray the problem not to go away?
Sijamwamini mwana,
I've not believed in the Son.
sijamwamini mwana, sijamwamini mwana, sijamwamini yeye aliyeacha enzi kuja chini ya jua akuokoe, aniokoe.
I've not believed in the Son. I've not believed in the Son. I've not believed in him who forsook the heavens and came under the sun to save you and save me.
Alikuja kutuokoa si tukae hukumuni.
He came to save us, not for us to live in condemnation.
Je, unaamini hilo?
Do you believe in that?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni furaha ya namna gani kwamba Bwana alizaliwa, alikuja chini ya jua akuokoe wewe na mimi tutoke hukumuni.
Which type of joy is this? That the Lord was born, he came under the sun to save you and I, to get out of condemnation.
Hakuna furaha atie furaha, hakuna amani, hukumu ya huzuni iondoke.
There's no joy, he puts joy. There's no peace, he brings peace.
Hakuna baraka, kuwe na baraka.
There are no blessings, he brings blessings.
Haleluya. Ndio kazi iliyomleta Bwana Yesu hapa duniani.
Hallelujah. That's the work that brought the Lord Jesus on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema amwaminie hukumu inamuondokea, na asiyeamini anakaa hukumuni.
So he says, him who believes in him, the condemnation will go away. And him who doesn't believe will live in condemnation.
Sasa angalia maishani mwako, mbona nikae na hukumu?
So, look in your life. Why should I live in condemnation?
Na Yesu alizaliwa kuniokoa mimi nitoke hukumuni.
And Jesus was born to save me, to get out of condemnation.
Mbona niwe na hukumu ya mambo ambayo Bwana Yesu alikuja nisikae nayo?
Why should I be in condemnation? From the thing that the Lord Jesus came, I should not live in.
Sababu ni nini?
What is the cause? You've not believed in the Son.
Hujamwamini mwana. Haleluya.
Hallelujah. You've not believed in the Son.
Hujamwamini mwana, hujamwamini mwana, hujamwamini mwana, hujamwamini mwana, hujamwamini mwana, hujamwamini mwana.
You've not believed in the Son. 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 You've not believed in the Son.
Amwaminie yeye hakai hukumuni.
One who believes in him doesn't live in condemnation.
Hukumu alichukua.
He took the condemnation.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Tasema namwamini, maana nilimpokea tangu mwaka wa 76, na mbona maishani mwangu kuna hukumu?
So you can say, believe in him because I received right from 1976. And where there's condemnation in life.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, tangu mwaka wa 76 nilipokea sala ya toba nikamkiri kuwa ni Bwana.
Okay, right from 1976, I received the pay of repentance and confessing to be the Lord.
Mbona nikawe na hukumu ya dhiki ile na kutofanikiwa kule na kukosa amani pale?
Why should I live in condemnation then? Of this tribulation and lack of prosperity there and lacking peace there.
Basi hujamwamini, maana yeye alikuja tusikae hukumuni.
Then you've not believed. Because he came, we should not live in condemnation anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Amwaminie.
Him who believes in him.